Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, wanafunzi wa somo letu la Ahkam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, tuko kwenye kikao kingine cha saba ambacho tunazungumzia somo letu la Ahkam. Katika kikao hiki, kama tulivyokuwa tumesema, ni kwamba ndio tunamalizia somo la kwanza ambalo tumekuwa nalo katika siku au vikao tofauti tofauti vilivyotangulia. Na tukimalizia ni kwamba tunajaribu kuelezea kwa mukhtasari baadhi mambo yale ambayo tumeyataja toka kikao cha kwanza, alafu ndio tuendelee na somo litakalofuatilia ambalo ni la pili. Vikao hivi tumezungumzia kwanza, nukta ya kwanza tumezungumza kuhusu Uislamu na tukasema ya kwamba Uislamu unagawanyika sehemu tatu. Tukasema ya kwamba kuna sehemu ya kwanza ndio inaitwa usuluddin, na usuluddin maana yake ni matawi ya dini na ndiyo inabeba mambo ya imani. Na sehemu ya pili inaitwa furuuddin kwa Kiarabu na kwa Kiswahili yani ni matawi ya dini, na hii inahusiana na matendo ambayo Muislamu anatakikana kutekeleza katika maisha yake baada ya kuwa amekuwa ni Muislamu. Na jambo la tatu au sehemu ya tatu ni akhlaq. Akhlaq ni tabia njema, yani hii inachukua inakuwa ni kama matunda ya nini, ya huu mti ambao ni mti wa Kiislamu. Hiyo nukta ya kwanza ambayo tumezungumzia. Nukta ya pili ni kwamba furuudin tumesema, usuluddin tumesema ni tano, na tukazitaja, tulitaja ya kwamba kuna ya kwanza ni tauhid, yani kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ya pili ni adlu au adala, ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Na ya tatu ni nubuwa, yani kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwatuma mitume na wote walikuwa idadi yao ni 124,000. Hao walikuwa ni manabii, na kuna kati yao waliokuwa na daraja ya juu kabisa kuliko wengine walikuwa wakiitwa marasul, ni rasul. Rasul ni yule ambaye alikuwa na risala, yani ana kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nao walikuwa 313. Na kisha hawa 313 kuna wale walikuwa na daraja ya juu zaidi, wao walikuwa watano ambao tuliwataja, wanaitwa nini? Mitume au rusul, ulul azmi minar rusul. Hawa ulul azmi au mitume ulul azmi walikuwa ni wa kwanza ni Nabii Nuhu, alafu Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa na kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ndio walikuwa nini? Manabii. Alafu pia imani ya kwamba baada ya Mtume Muhammad kuna maimamu 12 ndio wanakuja baada ya Mtume Muhammad, na wanakuja mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza alikuwa ni Imam Ali, alafu kisha akaja Imam Hassan, alafu kisha Imam Hussein, alafu kisha Imam Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin, wakaja mpaka wote 12, na wa mwisho alikuwa ni Imam Mahdi Muhammad al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, yani Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwake, kwa sababu yeye sasa hivi yupo pamoja nasi, lakini yuko katika hali inayoitwa ya ghaiba, hatambuliki na watu, lakini yupo. Na pia imani ya tano ni akida ya kuamini ya kwamba kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu na kuwafanyia hesabu, na hii inaitwa siku ya Kiyama. Sasa hizo ni akida tano ambazo tulielezea na jambo au usulu dini tano. Alafu kuna furuu din. Furuu din yani ni matawi ya dini, au kwa lugha nyingine matendo, ambayo tulisema zikiwa ni 10 nazo ni nini, tulizitaja kwenye kikao hicho. Kuna swala, kuna saumu, kuna zaka, kuna khumsu, kuna zaka, kuna jihadi, kuna amri bil ma'ruf, kuna nahyi anil munkar, yani kuamrisha mema na kuna kukataza mabaya na kuna tawali na tuna tabari, yani kuwapenda Ahlul Bait na wanaowapenda, na tabari ni kujiepusha na kuwa mbali na wenye kuwachukia Ahlul Bait. Sasa hizo ndio nini furuuddin. Sasa hii na ambayo ndio furuuddin, tulisema ya kwamba katika mazungumzo na tunasisitiza pia ni kwamba katika usuluddin hautakikani kufanya taklidi. Taklidi tulisema ni kumfuata mtu, kumfuata ambaye ni mtaalamu katika nini mambo ya usuluddin. Katika mambo ya akida inabidi uitishe dalili na uelewe dalili na uifahamu dalili na uikubali dalili baada ya kuifikia na kuifahamu kwa daraja ya yakini. Sasa ama furuuddin ni mambo ambayo yanahitaji mtaalamu ndio amebobea katika mambo yale, amesomea vizuri mpaka amefikia daraja ya elimu ya juu. Tulisema daraja ya juu kabisa ya kielimu ya Kiislamu inaitwa ijtihad, yani amefikia daraja ya kuchambua na kuweza kutoa hukumu za Mwenyezi Mungu kutokana na kitabu cha Qur'ani na kutokana na hadithi za Mtume, na kisha akatoa hukumu au akatoa fatwa. Yani fatwa ni ile hukumu anayoitoa yeye, anaielezea kwamba hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu niliyoipata kwenye vitabu, kitabu cha Qur'ani na hadithi. Sasa na kitendo hicho cha kuchambua na kutoa kinaitwa istimbat kama tulielezea, yani kustimbati, yani kuchambua na kutoa hukumu ya Mwenyezi Mungu, na hukumu anaitoa inaitwa hapo tulifikia. Alafu kisha tulielezea ya kwamba kuna nini aina tano za hukumu. Kuna hukumu ambayo mwanzo kwanza tulisema kabla ya kugawanya hukumu, kuna aina mbili za hukumu ambazo zinaitwa hukumu taklifi na hukumu wad'i. Hukumu taklifi ni hukumu ambayo Mwenyezi Mungu anakalifisha au anaamrisha na kulazimisha waja wake watekeleze, na anawalipa kwa kutekeleza hizo hukumu, imma kwa kuwapatia thawabu au kwa kupata, ikiwa hawakutekeleza wanapata dhambi. Tulisema ziko tano. Kuna nini? Ya kwanza ni wajib, yani ni wajib kutekeleza. Kutekeleza hilo jambo ni lazima utekeleze, na ukikosa kutekeleza unapata dhambi. Ya pili ni haram, yani lazima ujiepushe nayo, na ukifanya ukikosa kujiepusha kama vile pombe kunywa, hii inakuwa umepata dhambi na utaadhibiwa siku ya Kiyama. Ya tatu ni nini? Ni mustahab, yani ni vizuri kutekeleza, na ukitekeleza unapata malipo ya thawabu, lakini hauadhibiwi. Ya tano kama tulivyoelezea ni nini? Ya nne samahani, ni makruh, yani ni vizuri kujiepusha, inachukiza kutekeleza kitendo hicho, lakini ukitekeleza haupati dhambi, lakini ukijiepusha unapata malipo ya thawabu. Na ya mwisho ni mubah. Mubah tulisema ni kitu ambacho inajuzu kutekeleza au kutotekeleza, na hakuna ulazima, yani hakuna thawabu unapata wala dhambi unapata kwa kutekeleza au kwa kutotekeleza. Tukiendelea pia ni kwamba kwa kumalizia, baada ya hizo nukta na natija ambayo pia tulichukulia na pia tulisema pia ni kwamba haya matendo mujtahid ni lazima ndio, yani mtaalamu ambaye sasa katika mambo ya furuuddin na matawi ya dini, ni kwamba mtu ambaye hana ujuzi, mtu wa kawaida ambaye tunamuita mukallaf. Tulisema mukallaf ni yule ambaye anapewa taklif, yani anakalifishwa, anabebeswa sheria na Mwenyezi Mungu. Na ni mtu gani? Ni yule ambaye amefikisha umri wa miaka ya kubalehe, na baada ya kubalehe anakuwa ni wajibu kwake kutekeleza wajibu ambao Mwenyezi Mungu ameweka, hukumu zile ambazo ameweka. Huyu mukallaf ikiwa hana uwezo, hajapata elimu za juu na hajafikia daraja ya ijtihad, anawajibika kuwa kufanya taklid, yani kumfuata yule ambaye ni mjuzi. Huyo mjuzi anaitwa mujtahid, na Yule ambaye amefikia daraja ya kutoa kitabu ambacho kina fatwa zake anaitwa marje taklid. Marje taklid ndio unamfuata. Ni wajibu wa kila Muislamu kumchagua mmojawapo ya watu ambao wamefikia daraja hizi na kuwa yeye ni mujtahid, akawa yeye anamfuata na kuchukua nini mafunzo kutoka kwake na fatwa zile anazotoa, wewe ndio unazifata. Wewe utakuwa unafanya taklidi ya huyu mujtahid. Ni lazima umchague katika walioko mujtahidina ambao wako, ambaye ni marje tayari wana vitabu vinavyoitwa risala amalia, yani kitabu cha fatwa ya mujtahid. Sasa utajuaje nani ni nani mujtahid, nani amefikia daraja ya ijtihad? Utajuaje wewe ambaye hujasoma kiwango hiki? Njia ziko kadhaa za kuweza kumtambua mujtahid, ya kwamba huyu ni mujtahid na kisha yeye ndio mjuzi zaidi kuliko wengine, kwa sababu katika masharti ya kumfuata ni kwamba yeye awe na elimu zaidi kuliko wengine. Utajuaje njia za kumjua mujtahid, marja ya taklidi? Ndio tunaelezea sasa. Ni kwamba jambo la kwanza, njia za kuweza kumjua marja taklidi au mujtahid ni kwanza, wewe binafsi uwe na kiwango cha kuweza kumjua, utambue na kusema ukafahamu ya kwamba huyu ni mujtahid na ni marja na ni mtu ambaye ana ilmu zaidi kuliko wengine. Ikiwa wewe mwenyewe umefikia kiwango cha kuweza kumfahamu ukamtambua, basi unawajibika kumfuata huyo ambaye umemuona na ukaona anafaa zaidi kuliko wengine. Ya pili ni watu wawili wakakwambia ya kwamba fulani katika mujtahid, huyu ni mujtahid na ni mjuzi zaidi kuliko wengine. Kwa mfano, kuna marje namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Huyu akakwambia kwamba huyu marje namba 2 huyu ana ujuzi. Watu wawili hao wakakushuhudia wakasema ya kwamba yeye ndio ana elimu zaidi na ni mujtahid ambaye anafaa zaidi kuliko wengine. Sasa hii sio watu wawili tu, hao watu wawili wawe na sifa, wenye kutoa ushahidi huu ni lazima wawe na sifa ya kwamba wao ni waadilifu. Waadilifu, yani mashahidi waadilifu. Waadilifu tulisema maana ya mwadilifu ni mtu ambaye hafanyi madhambi makubwa kamwe, anajiepusha na madhambi makubwa yote, na labda hata maovu pia anajiepusha, lakini akiteleza kwa bahati mbaya akatenda ovu katika maovu haya madogo, basi inafanya nini? Anatubu haraka. Huyo ndio mwadilifu. Alafu kuna nyingine, ima pia kujulishwa na kundi la maulamaa wengi, wakajulisha wakakwambia kwamba fulani na fulani, wakatoa ilani na kutangaza ya kwamba fulani ni aalam zaidi, ni mjuzi zaidi kuliko wengine, au ikawa imeeleweka katika nini, ikaenea na nini, akawa ni umashuhuri ya kwamba huyu ni mjuzi kuliko wengine na ni mujtahid ambaye ana uwezo. Sasa hapo ndipo tulipofika na tulielezea mambo hayo mengine tumeyataja. Insha Allah tukutane kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 7. Katika usulu din hakuna taklid, lakini kwa furuu din inatakiwa kufanya taklid. Yani katika usulu din hamna kumfuata msomi yoyote au mjuzi yoyote. Wewe ni kuweza kuzifahamu zile dalili za kiakili zilizopo na kuweza kuzifuata wewe mwenyewe. Lakini katika furuu din unatakiwa kama mwanadamu uweze kumfuata msomi aliye juu, aliyefikia kiwango cha ijtihad, ambaye kwamba anazitunga sheria za Kiislamu. Ni wajibu kwa kila Muislamu kumchagua marja at-taklid, msomi mujtahid ambaye kwamba atamuongoza na atamfuata katika sheria za Kiislamu.
Njia za kuchagua au za kumjua marja. Njia ya kwanza ni mtu binafsi kuwa na elimu ya kuchagua, yeye mwenyewe aweze kumchagua. Njia ya pili ni kuweza kupata habari kutoka kwa mashahidi kwamba huyu bwana ni mwadilifu, amekamilisha masharti ya kuwa mujtahid au marja taklid. Sehemu ya tatu ni kuweza kupata habari kutoka kwa maulamaa, wasomi, wanazuoni, wakujuze kwamba huyu ni marja taklid, anapaswa kufuatwa.